Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Julai 19, 2021 imekuwa ni siku mbaya sana kwa wasanii wa muziki ulimwenguni, Tiwa Savage pamoja na KeyShaCole, baada ya kupoteza watu muhimu sana kwenye maisha yao. Hapa namaanisha wazazi wao. KeyShaCole amempoteza mama yake mzazi, lakini kwa upande wa Tiwa Savage amempoteza baba yake mzazi. Tuanze na KeyShaCole. KeyShaCole amepata msiba wa kufiwa na mama yake mzazi anayefahamika kwa jina la Frankie Lons huko Oakland, California nchini Marekani, ambaye alikuwa na miaka 61 na amefariki siku ya birthday yake baada ya kuoverdose madawa ya kulevya. So taarifa ndio hiyo, na kwa mujibu wa TMZ wanasema kwamba mama huyu amekuwa akitumia madawa ya kulevya kwa muda mrefu sana na amekuwa akijitahidi kufanya kila namna ili aweze kuondokana na matumizi hayo ya madawa ya kulevya, lakini imeshindikana mpaka umauti wake umemkuta. So siku ya birthday yake ndio siku ambayo amefariki dunia. RIP our mom Frankie Lons. Lakini pia kwa upande wa Nigeria, Tiwa Savage ameweza kushare nasi taarifa ya kifo cha baba yake mzazi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameposti picha akiwa na baba yake mzazi na kuandika kwamba early hours of this morning you made a peaceful transition. You fought till the very end. You real fought, daddy. It's been rough for you this past couple years, but you are resting now. This is tough on me. I'm so numb, so weak. Rest in perfect peace, my king. I love you, daddy. Save it, Teko Paping K. Akika emoji za moyo kuvunjika moyo, kama ambavyo unajua hizi emoji huwa zinatumika sana pale ambapo mtu anapokuwa amevunjika moyo au kuna mtu amefariki. So kupitia e-trending ya Rick Media nimekujuza taarifa hizo, kifo cha mama mzazi wa KeyShaCole, msanii huyu nguli kabisa wa muziki ulimwenguni, lakini pia kifo cha baba mzazi wa msanii wa muziki kutoka nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Tiwa Savage. Mwenyezi Mungu aendelee kuziweka roho za marehemu mahali pema peponi. Amen.